Bana, mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa klabu ya Konde Music World ile tukimfahamu kama Harmonize, anazidi kutangaza mabaraka.
Hii yote labda naweza kusema ni kutokana na kile kitu ambacho yeye mwenyewe kwanza, kama unakumbuka hapo siku za nyuma, aliweza kusema kwamba kwa sasa yuko kwenye kipindi ambacho ni cha furaha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anategemea kuachia ngoma juu ya ngoma, anategemea kuachia kazi ambazo zitakuwa ni hits sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hili BALAA ambalo ameweza kulitangaza, nafikiri naweza kulihusianisha na ile issue yake nzima ya yeye pamoja na Kajala kwamba kwa sasa ina mwelekeo chanya na mwelekeo mzuri, ni kama imeshatiki.
Amba ndio.
Kwa hiyo balaa hili
Kwamba sasa hivi Harmonize tayari ana furaha, kwa hiyo kuachia ngoma kali itakuwa ni kama desturi yake
ya itakuwa ni desturi yake, kwa sababu kipindi cha nyuma yeye mwenyewe amesema kwamba alikuwa akikosa muda, lakini muda mwingi zaidi alikuwa akiutumia kuwaza kurejesha penzi lake, na sasa ameshafanikisha.
na Kajala. Ndio.
Kwa hiyo alichobakiza sasa ni kitu kimoja tu, ni kazi juu ya kazi na mawe juu ya mawe, na kimoja ambacho tunaenda kukishuhudia ni tarehe 10 ambayo yeye mwenyewe ameiahidi, anaachia jiwe ambalo linaweza kustua watu wengi zaidi.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Ni kabla hujamfikisha mtazamaji kwenye hicho kitu ambacho ameweza kukiahidi mtu mzima Rajabu Abdulkahar, nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumpongeza Harmonize. Amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wanajitahidi kuweza kupambania career yake. Tunajua toka WCB Wasafi akaingia Konde Music Worldwide, amekuwa anaachia kazi back to back, lakini amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wanajituma kuweza kushinda studio, kutengeneza, kucollaborate na wasanii tofauti tofauti.
Ndio.
Ukiangalia mfano amefanya collab na kina Mabantu, amefanya collab na Tundamani, amefanya collab na watu akina Mario. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wana ushirikiano tofauti na record label ya WCB Wasafi ambao wenyewe mara nyingi wamekuwa wakipokea lawama kwamba ni watu ambao wanafanya kazi wenyewe kwa wenyewe.
Kabisa. Kwa upande wa Harmonize tumekuwa tukimuona mara nyingi sana amekuwa akitoka nje na kwenda kufanya collab kama ambavyo ameweza kutusogeza nazo.
Ndio.
Imekuwa desturi yake kwa sababu ni mtu ambaye anapenda exposure na kupata challenge mpya mbalimbali nje, tofauti na watu kutoka WCB ambao mara nyingi tumeona wakistiki wao kama wao na kufanya muziki wao wakiwa wenyewe, ila kwa Harmonize imekuwa ni tofauti, na hii ndio inamuongezea fan base kwa sababu anachukua pia watu wale ambao wanakuwa ni wasanii wale ambao wanashirikiana nao, anazidi kutambulika, lakini pia kuheshimika kama ambavyo tumeona amekuwa akifanya.
Ndio. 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 Ndio.
Tumeona akiwa anafanya na Marioo, wengi wakamlinganisha nani anaweza.
Ndio.
Mwisho wa siku imeonekana kwamba Harmonize ukimshirikisha kwenye nyimbo yako na ukampa dakika 2, basi ujue utaumia kama ambavyo Marioo alifanya.
Anakufunika. Ndio.
Tunajua Marioo ni moja kati ya wasanii na waandishi wazuri sana wa muziki.
Wasanii wazuri ya.
Na wengi tulitegemea kumuona akifanya vizuri zaidi kwenye hiyo kazi ambayo aliweza kufanya na Harmonize, lakini badala yake tuliona mambo yakawa tofauti pale ambapo Harmonize aliweza kupata time kubwa ya kuweza kuimba.
Ndio. Akafunikwa. Ndio, lakini pia amemtupia na Angela ambaye ni saini wake na ameweza kunogesha nyimbo hiyo.
Ya ndio. Kwa hiyo hicho kitu cha yeye kuweza kupata time kubwa lakini pia kuweza kufunika kinamuongezea wigo wa kupata mashabiki wale walio kama ambavyo tumekuwa tukisema.
Ndio.
Kwa hiyo issue ya Harmonize kuweza kufanya kazi na watu wengine ni kitu ambacho ni project nzuri ya yeye kuweza kutanua wigo wa mashabiki zake na kujiongezea fan base kubwa zaidi.
Ndio. Ndio. Speaking of WCB kutofanya collabo na wasanii kutoka nje, kwa mfano mwanadada Zuchu, toka aanze muziki, yani toka ambavyo amekuwa introduced rasmi mwaka 2020 katika klabu ya WCB Wasafi, hajawahi kufanya collabo na msanii kutoka nje ya Wasafi.
Ndio.
Na ambao amefanya nao collabo ni wasanii kutoka Nigeria na nje ya nchi, mfano Spice Diana amefanya collabo na Olakira, amefanya collabo na Joeboy, lakini Zuchu hajawahi kufanya collabo labda kusikia mfano collabo na Young Lunya, amefanya collabo labda na Aslay, labda akafanya collabo na Ibra.
Ndio. Ndio.
Ni wasanii wa humo ndani. Amefanya collabo na kina Rayvanny, amefanya collabo na kina Diamond, na watu wengine kutokea ndani ya record label WCB Wasafi.
Ndio.
Unahisi kwamba hichi kitu ndo kitu ambacho Harmonize anakuwa na mapiko WCB Wasafi kutokana kwamba wanafanya collabo za mle mle ndani na ikitokea wakafanya collabo za nje zinakuwa ni kwa uchache. Mfano Diamond Platnumz collabo ya mwisho mwisho kuifanya ilikuwa ni collabo na Jux ya Sugua.
Ndio.
Tokea hapo mwaka 2019 Hajaonekana akifanya collab na wasanii kutokea nje ya WCB Wasafi.
Yeah, nafikiri ni moja kati ya kitu ambacho kiukweli kinasababisha au kinamfanya Harmonize aweze kuwapiku zaidi na kwenda mbele.
Ndio.
Lakini pia tu sio yeye, tumeona Harmonize ameendelea kuwatengeneza pia wasanii zake hivyo, kama kina Ibra, kina Anjella na kuwafanya waendelee kujulikana sana.
Ndio. Ndio. Wamekuwa wanatoka. Ndio.
Kwa sasa unaweza ukaona kabisa ukubwa ambao Ibra amekuwa nao ukimlinganisha na watu kama kina Lavalava kutoka WCB, utaweza kuona jinsi gani ambavyo Ibra pamoja na Anjella wana perform vizuri kwa sasa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hiyo yote ni kutokana na kupatiwa muda, lakini pia kushirikishwa kwenye project mbalimbali ambazo Harmonize amekuwa akizifanya.
Ndio.
Tunaamini kabisa na tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa chini ya record label ya Diamond Platnumz, na anaelewa utaratibu wa mtu ambaye yuko chini ya lebo.
Ndio, ndio. Ndio, anaelewa vizuri.
Na yeye kama na mwenyewe alishawahi kutoka na akatuthibitishia kwamba wakati yuko chini ya lebo ya Diamond Platnumz alikuwa ni ananyonywa, na lengo la yeye kuja kufungua lebo yake na kuweza kusaini watu ni kutaka kusaidia, lakini sio kuwasaidia kwa njia ambayo yeye aliweza kusaidiwa na Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana tunaona kina Ibra wanapata air ya kutosha, lakini pia wanatoa ngoma nyingi kwa wakati mmoja.
Ndio. Ndio.
Ndani ya mwaka mmoja unakuta amefanya kazi nyingi nyingi ambazo zinaenda sokoni pia.
Ndio.
Tofauti na yeye ambaye alikuwa wakati ule wakati anaanza mziki sasa chini ya record label ya Diamond Platnumz.
Ndio.
Tuliweza kuona kwa mwaka angeweza kufanya nyimbo ambazo zilikuwa ndani ya mkataba tu ya nyimbo mbili tu.
Nyimbo mbili
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinamfanya walale na wasiweze kutoka zaidi.
kilikuwa kinamkata. Ndio.
Na ndicho ambacho tunakiona pia kwa wasanii ambao wako chini ya record label ya Diamond Platnumz, ya Wasafi nikimaanisha.
Ndio, ndio. Kwa hiyo bila kujiongeza ina maana pale utakufa njaa.
Ya, bila kujiongeza wataendelea kustiki, lakini pia wataendelea kufifia.
Ndio, ndio.
Ndio hivyo.
Kwa mfano Queen Darleen sasa hivi ni msanii ambaye yuko dormant, lakini ukiangalia biography yake bado inadaiwa kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao wako WCB Wasafi, lakini kutokana na huo utaratibu ambao ameweka na lebo yake kwamba kutoa nyimbo mbili kwa mwaka pengine asipojiongeza ndicho chanzo cha kupotea.
Ndio.
Kabla sasa tujaweza kufika mbali tukiendelea na huu mjadala, kikubwa ni kwamba Harmonize amethibitisha kuachia ngoma nyingine siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 6, na as you know tarehe 2 ana tamasha lake ambalo tunategemea kumuona Kajala pia. Sasa Harmonize amesema hivi, my next single you can call it Asante na Kwaheri.
Ndio.
I'm ready for you June 10. Anasema kwamba hii ngoma tunaweza tukaiita Asante na Kwaheri, na anasema iko tayari siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 6.
Ya, nafikiri asante na kwaheri. Kwa maoni yangu anataka kuzungumzia ile issue ya yeye pamoja na Kajala kwa sababu
Kajala kwamba ni issue ambayo imemsumbua kwa muda.
ya issue imemsumbua kwa muda, lakini sasa ameweza kuifanikisha. Zile drama zote sasa ni kwa heri ambazo aliweza kuzipitia.
Ndio.
Lakini pia ambacho nataka kusema ni kushukuru kwa Kajala.
Ndio.
Kitendo cha yeye kuweza kumsamehe na kukubali kurudi tena kwenye maisha yake ni kitu ambacho kinapaswa ashukuriwe, lakini pia kikubwa ni kumshukuru na kuonesha kwamba ameappreciate kile ambacho alikifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliweza kupitia mambo mengi magumu, aliweza kumkwaza, lakini hakuwahi kutoka na kwenda mbele kuweza kusema kile yeye ambacho aliweza kufanyiwa. Instead yeye alichagua kukaa kimya mpaka ambapo Harmonize sasa ameweza kuona kwamba ukimya umekuwa mwingi na kuweza kuamua yeye mwenyewe kujisema kwamba alifanya 1 2 3 na sasa anahitaji kusamehewa ili aweze kuendeleza tena maisha.
Ndio. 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 Hicho ni kitu kikubwa kabisa ambacho mimi mwenyewe nategemea kwamba kitakuwa ni kitu ambacho kitaweza kufungua akili za watu wengi.
Yeah, ndio.
Na tunajua kwamba kuna chemistry fulani ndani ya Harmonize pamoja na Kajala. We got no more to say. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sign out.